K wanasema mwendo mmeumaliza Simba Sports Club na Wydad.
Sisi tuna nguvu. Tumemaliza vipi yani? Hatutoboi.
Yaani kwamba mtoboi pale.
Wao ndo watoboi, sio sisi. Sisi ndo tunatoboa. Yaani wao sasa ndo wana hatihati. Sisi tuna yani kwa hali yoyote. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga. Haitakuwa kweli mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, lakini sisi wenyewe tunapenda kushindana na vitu vigumu. Juzi tulikuwa tunafanya mazoezi, mechi ya juzi ile umeona? Mazoezi kidogo na mdogo wetu mazoezi kidogo tumemfundisha jinsi gani yeye anatakiwa kuwa, kwa sababu yeye mwenyewe yupo kwenye kombe lake la shirikisho.
Na mtani yani na Yanga ile.
Kwa hiyo sisi sio kwamba mwendo tumeumaliza, sisi ndo tumewamaliza wao. Yaani inyeshe jua liwake mvua. Sasa Wydad tunawashushia vitu viwili kwa mpigo. Yaani wanapagawa jua kidogo mvua kidogo.
Vipi hivyo?
Watachagua sasa hapo. Wale tuliwashushia mvua tukawapiga goli 2 na zilikuwa zinaenda kuwa 5. Jini Bareki aliwaonelea huruma. Sasa hawa tunawashushia vitu viwili, jua na mvua kwa wakati huu hapo, wakati mmoja hapo Simba ana jambo lake.
Moja.
Yani hapo tuna jambo letu. Kwa hiyo sisi wenyewe tunataka tumpige kweli, tumvue ubingwa, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana, kwani siwezekane?
Sawa bana, mnamsikia Kay Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Nazungumza naye hapa na hii ni kuelekea mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad kutoka kule Morocco, mchezo ambao utachezwa Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 10 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa.
Waambie kabisa tunawafunga.
Wapo ambao wanasema huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba mwendo wameumaliza, lakini Simba wenyewe wanakuambia kwamba kumaliza Wydad wanakuambia lazima akae.
Kwenye mitandao mpira unachezwa uwanjani wewe. Mpira unachezwa uwanjani, sio kwenye mitandao. Kuna watu waliongea kwenye mitandao sasa hivi wanagombana ndugu kwa ndugu.
Waliongeaje?
Sasa kuja kutukanda. Mkandaji amekandwa. Na sisi tunachukua hiyo hiyo akutuambia oh sisi tumemaliza mwendo. Sasa tutaona Jumamosi kati ya sisi na wao. Mechi kweli itakuwa ngumu, uongo zambi. Mechi itakuwa ngumu na sisi tunapenda kweli vitu vigumu. Wewe mwenyewe umeona juzi tumefanya mazoezi pale. Mpiga mtu chuma mbili, umeondoka.
Kwa nini unasema kwamba mmefanya mazoezi? Wanasema eti mmewabahatisha eti.
Warm up. Sasa mechi kubwa si ndio Jumamosi?
Wanasema mmewabahatisha.
Basi turudiane kama tuwanisi tumewabahatisha, turudiane hata kesho fresh. Yaani tunarudiana kesho afu Jumamosi tunacheza na Wydad.
Kwenu safi tu Simba.
Sisi fresh tu, sisi tumefanya mazoezi, kwani unafikiri tunacheza mpira? Sisi mechi kubwa ya Jumamosi, wakubwa wa nchi wanacheza. Mwananchi anacheza dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi kuu ya kombe la
Ligi kuu ipi?
sisi bingwa wa nchi, si nchi inacheza. Tanzania ikicheza inawakilisha Simba, Simba ikicheza inawakilisha Tanzania. Alafu tunacheza dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio umenielewa?
Wydad huyo.
Casablanca malizia. Wydad
Casablanca au Athletic Club?
au wao sijui Athletic asili au wao ndo tunawataka. Yaani sisi wakati tunapangiwa makundi tulikuwa tumekaa tunawaza. Yaani watu ambao tulikuwa tunawataka Mamelodi Sundowns, wale watoto wa wale Mamelodi.
JK.
Kwanza sisi tulipopewa Wydad roho imetuuma.
Wewe roho imekuuma?
Yaani roho imetuuma, sisi tulikuwa tunamtaka yule Mamelodi alompiga Ahly goli 5. Sio umenielewa?
Ulikuwa unamtaka wewe.
Huyo. Au hamna turudishie tena Al Ahly. Lakini sio mbaya, huyo aliotupa pia tunamudu. Huyo aliotupa pia tunamudu. Mtoto mdogo sawa ni bingwa fresh. Ni bingwa, mechi kweli itakuwa ngumu, tunamheshimu kwa ubingwa, tunamheshimu kwa ubora. Lazima tukubali kwanza wao ni bora, na ni mabingwa watetezi, lakini wanapokuja Lupaso kwa mnyama wakati anataka nusu finali, mnyama ana jambo lake. Umenielewa? Mnyama ana jambo lake.
Ana jambo lake.
Pale sasa ndio tutakapojua. Ndio maana nakwambia siku hiyo anashushua vitu hivi, mvua anajua kwa wakati mmoja. Mwarabu atajua asome Qur'ani au akae angalia aendelee kuswali. Sisi tufutulishe.
Kay Mziwanda, na hizo ni cheche zake K, unaweza kumsikia hapo. Lakini pia nikukumbushe Mpenja TV tunadhaminiwa na Simba Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. K, unasema kwamba unataka mumfuturishe
Tuwafutulishe Waarabu.
Wydad.
Waarabu. Si ndio Waarabu?
Hapo sitakuwa sikukuu eh?
Sasa ndio hiyo sasa tuna yani mkono wa Idi tunawapa wao. Mtu anaweza kapigwa kono la nyani pale. Sasa sisi huo tunaubadilisha tunaita mkono wa Idi. Mwarabu anapigwa mkono wa Idi anarudi kwao. Sisi tunataka nusu finali wewe. Kwa kazi wanayo.
K, mbona unajiamini sana?
Najiamini mimi sina timu bora, timu kubwa, za timu inashiriki inashiriki ligi ya mabingwa, unafikiri timu ndogo hiyo? Sisi hatushindani na kina nanio wale wanaitwaje wale waliowafunga wale. Wapi wale?
Walofunga kina nani?
Wale ndugu zetu waliowafunga wale Bamako sijui. Sisi hatuchezi na kina Bamako, tunacheza na timu kubwa. Vilabu 10 bora barani Afrika, mnyama unamkuta pale ametulia pale. Ana mbambamba. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwa sababu na wachezaji ambao ni wazoefu, wana experience ya vitu kama hivi. Wachezaji wenyewe wanakuambia tushacheza sana robo finali.
Yaani sisi tunaitaka nusu finali.
Unaona kabisa yani inawezekana.
Kwa nini ishindikane? Wao wanacheza 15 uwanjani. 11 kwa 11. Ile ni mechi ya wanaume sio wavulana. Wavulana wanacheza huko Nigeria, wanaume wanacheza kwenye ardhi ya nyumbani.
Wavulana wanacheza Nigeria?
Wavulana wako Nigeria, wameenda Nigeria kule. Ila wanaume wako nyumbani. Hii ni mechi ya wanaume.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga kaenda kucheza na Rivers United kwamba si ndio yuko Nigeria, si ndio mtani wako Yanga yuko Nigeria?
Sasa sijawataja, usinigombanisha. Wa Nigeria wako, usinigombanishe na wananchi. Mimi ninachojua ni kwamba wavulana wako Nigeria na mvulana siku zote lazima aende jando. Ili uwe mwanaume lazima uende jando. Kwa wao wako huko Nigeria, alafu mwanaume yupo nyumbani hapa anawakilisha nchi.
Lakini anakuwa yeye atatinga nusu finali anavyosema.
Kwa mujibu wake, lakini kwa upande wake.
Kikosi ambacho wako nacho.
Sasa kwa sababu sisi sio level zao, sisi tunacheza kwani mashindano gani? Hebu tuelewane, hebu alafu mimi barani hapo unamkuta Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad, Raja Casablanca.
Kombe la shirikisho Afrika. Ligi ya mabingwa Afrika. Afrika.
Sio unanielewa vizuri? Sio unanielewa vizuri? Sasa angalia kwao sasa.
Tunaelewana?
Wao River. Wengine wakina nani? Wengine wanacheza hawajulikani sasa.
Kwamba wajui au?
Unajua wanajulikani. Ila
Yaani kwamba unataka kusema kwamba wao ni timu zao zikoje yani?
za kawaida yani hazijulikani mpaka Google. Ukiingia Google yenyewe inagoma. Yaani haina rekodi za hizo timu. Sasa ingia Google, andika Al Ahly, utasikia pale ndio bingwa mara 10 mfululizo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Andika pale Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nenda kaandike pale naye wao wanaita Mamelodi Sundowns. Umeelewa? Raja Casablanca. Yaani vitu vinaelewa, hata majina ya timu kutamka kidogo unakuwa una enjoy.
Na ukitaja Simba Sports Club
Chama kubwa barani Afrika, timu tishio. Na sisi tunataka tumfunge Wydad, Afrika ituogope. Sawa sawa? Tunataka sio kumfunga tu, kumtoa Wydad. Itakuwa ngumu kweli, na sisi tunapenda vitu vigumu. Lakini tunataka tumtoe Wydad, tumvue ubingwa ili Afrika itetemeke, ianze kuuliza hii Simba ni kitu gani? Sio umenielewa mzee? Umenielewa mamangu? Kwa hiyo sisi tunataka tumvue ubingwa ili Afrika kwanza watu wa CAF warudi chini wakae waseme hii Simba hii ichunguzwe. Isipo ikienda na mwendo huu mwisho wa siku italeta balaa. Sisi tunataka ubingwa Afrika, ama kombe mengine tushazoea. Wewe unaambiwa wewe na kikombe sijui mara 28 sijui sasa nini sasa. Mimi nataka ubingwa wa Afrika. Umeelewa? Na wakuleta kombe hapa. Sio kombe la shirikisho, la mabingwa Afrika. La shirikisho kila mtu, vitu vya kishirikisho vipo vingi bwana. Wewe mwenyewe unaweza kushirikishwa kwa nyimbo ya Baba Levo. Si ushashirikishwa?
kwamba Baba Levo anishirikishe.
Yani shirikisho umeona? Kwa hiyo fanya juu chini hapo. Nusu finali sisi tunaitaka.
Kwa Kibu Denis huyo.
Na inawezekana. Prosper Rastaman, no one can stop reggae. Hatari, ana balaa huyo.
Kibu huyo.
Anapiga mpaka sasa hivi nasikia JJ, huyo JJ GR, si ndio mdaka mishale, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo.
Kafanyaje?
Sasa juzi kapigwa kombola. Wao wanaweka maelezo vizuri. Kama mtu anataka mishale, mishale. Sasa ule wa Kibu sio mishale, ile inaitwa kombola. Sio umenielewa? Kombola. Likitua sehemu linatawanyisha, linapanganisha kila kitu. Wewe Diarra mpaka sasa hivi unaambiwa mbavu yake moja haijakaa sawa.
Acha bana.
Wewe unafikiria mchezo nini?
Kwa sababu gani?
Umeona ile picha ya Diarra alokaa hivi?
Wewe ndio una post hivyo
Mimi nimeiona, nimeliposti kwa watu. Sasa ile balaa. Umenielewa? Generali amerejea. Sasa Moses Phiri. Si umenielewa? Bado kuna jini pale. Sasa Waarabu si ndio watu wa majini jini. Waarabu hiyo siku sasa ndo watatamka. Yule ni Subiani, jini Subiani au Makata. Watachagua wenyewe.
kwa Mkapa hiyo.
Hiyo kwa Mkapa hiyo moto mbona utawaka wakati mvua inanyesha? Yani wao Waarabu watakuwa waelewi hali ya hewa ni ya namna gani. Kwa sababu mvua inanyesha jua linawaka.
Na wao wamesema hawahofi kabisa mvua.
Si wenyewe hatuwahofi. Sio mvua sio jua. Muda wowote wao waje. Na sisi tuna uwezo wa Jumamosi tukalishusha jua la utosi.
Likawa linapiga pale saa 10.
Napiga ile saa 10, ile saa 10 kama saa 7 mchana. Waarabu wanamwagika jasho hapo. Hapo bado pumzi ya moto hawajavuta. Wakivuta wameisha.
Semaji anasema watu waende wakiwa wamevurugwa, wamechanganyikiwa.
Tushashiba pilau hapo, pilau tumeshiba hapo. Hapo unashangilia moto.
Yeye utavurugwa siku hiyo.
Balaa hiyo siku. Hiyo siku Waarabu mbona ataniita jina langu la utoto?
Ambao ni nani?
Watalijua sasa hiyo siku, watalitafuta kwenye Google. Yaani jina langu la utoto Waarabu wataliita hiyo siku.
Na wewe utaenda kwa Mkapa.
Watatafuta zamani Simba ilikuwa inaitwa nani kabla ya kuitwa Simba?
Watatafuta jina la zamani.
Watafute Sunderland yao.
Watajua wenyewe sasa. Kwamba zamani Simba ilikuwa kabla haijaitwa Simba Sports Club ilikuwa inaitwa jina gani? Hiyo siku hiyo pumzi ya moto sio poa. Hiyo pumzi ya moto ya kushiba. Hiyo naambiwa mtoto atumwe dukani, akitumwa dukani kapotea.
Kay unakuja pale yani wembe kama yote umechanganyikiwa uelewi.
Mimi nakwambiaje, sio tumechanganyikiwa, tumepagawa. Hatuelewi, tumevurugwa. Yaani wana Msimbazi hatukai chini kwenye viti.
Kay kibaya maneno lakini.
Sio kibaya maneno wewe, jiamini. Wewe vipi? Mimi nacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani sijiamini bwana? Nani ambaye sijai kumfunga? Al Ahly Cup. Afu yule Raja yule tunaamini kisasi chake nitakilipa.
Lakini pia kupitia nani?
Si tutarudi ligi ya mabingwa tena msimu ujao. Wale tunao na tunaomba tupangwe nao. Yaani kafu tutawapelekea maombi hata ya siri.
Hata asiri.
Hata ya siri kwamba bwana tupangeni na Raja tena.
Pangeni na Raja.
Haiwezekani bwana. Kwani Al Ahly alikuwa alitufunga 5 kwake.
Kisasi kinawezekana eh?
Kinawezekana alikisasi haki.
Kisasi ni haki eh?
Alikisasi haki.
Kwa maana hiyo sasa kisasi ni haki kama vile ambavyo mtani Yanga anakwenda kulipiza kisasi cha kupigwa nje ndani na Rivers United kule Nigeria.
Hawawezi.
Ile moja moja imewauma sana.
Na kesho kutwa pia itawauma nyingine.
Iwaume vipi?
River anapiga pale pale kwenye mshono pale. Pale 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 kwenye mshono pale ndio wanaanza kupiga wao. River sasa hivi sio kawaida kawaida. Kikosi kimeimarika. Wao waende wakanata. Sasa hivi wanagombana wenyewe huko. Wao tuache kuongea ongea sio nini na nini. Kwa hiyo waache mdomo mdomo uliwaponza, ndio maana tukawakanda pale goli 2 tuliwakanda pale. Kwa hiyo mdomo wasijifanye wetu wao wanaenda na mdomo mdomo, acheni midomo. Mtapigwa kama madufu, waambie waache midomo. Kama waende kule wacheze boli. Chezeni mpira. Mpira unajulikana, mpira unaonekana. Chezeni mpira, acheni makelele. Punguzeni polimi lai.
Mambo polimi lai.
Wazee wa polimi lai, punguzeni polimi lai, mtaenda kupigwa Nigeria. Wazee wa polimi lai, waambieni wapunguze polimi lai. Sio mimi lakini. Wapunguze polimi lai. Waende wakicheza mpira, mpira ucheze mdomoni.
Kay na sio ulishangilia sana baada ya kumfunga mtani, ndio maana una kikohozi mpaka leo
Mimi naumwa kifua muda mrefu. Muda mrefu. Sasa mimi nishangilia kumfunga yeye. Mimi nilikuwa naenda kumuonyesha kwamba wewe ni loser alafu mimi ni wa klabu bingwa basi. Nenda kumkumbusha yeye kwa yeye anacheza ligi gani na mimi nacheza ligi gani. Basi. Yaani sio kwamba tumefurahi, tufurahi kwa kipi yani? Cha ajabu sasa ni kipi?
muda mrefu.
Sawa, sasa kuna cha ajabu. Kama ukame sawa, lakini hamna cha ajabu.
Mlikuwa ukame ulikuwepo.
Wa nini?
Yaani mvua haijanyesha siku nyingi, imekuja kunyesha juu.
Ndio maana sasa hivi kuna masika. Ndio maana kuna masika. Mvua yetu iliogopa sana Simba akicheza kitu kimetwa chini.
Akichezaje?
Simba akicheza alafu kitu kitue chini, kitoke huko mawinguni kitue chini.
Mvua hiyo.
Sasa hiyo siku mnyama ana balaa, anafanya balaa, anafanya kufuru. Waambieni sisi hatuna polimi lai. Wao wazee wa polimi lai, punguzeni polimi lai, mtapigwa vibaya. Chezeni mpira bwana. Mimi nawaombea washinde. Mimi nawaombea washinde fresh.
Au naombea ashinde.
Ila muache polimi lai. Ndugu yangu Alikamwe.
Afanyaje Alikamwe?
Alikamwe wache polimi lai. Vijana wa polimi lai, punguzeni polimi lai. Utawaponza. Mdomo utawaponza. Wapunguze mdomo, ila nawaombea washinde.
Kay Mziwanda anamwombea mtani wake Yanga ashinde mchezo wa robo finali dhidi ya Rivers United kutoka kule Nigeria siku ya Jumapili. Umeweza kumsikia hapo, lakini pia imani kubwa anayo kuelekea mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa Afrika, chama lake Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco. Na wapo hapa Wydad wanaendelea kujinoa, nakwambia waogopi chochote, wamekuja kwa ajili ya kupambana. Lakini K anajiamini sana, vunja bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars wanatupa nguvu ya kutosha sana. Mpenja TV popote pale tulipo, tunakuwa tunatembea kwa kujiamini zaidi, lakini pia Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata maeneo ya St Mary's. Kay Mziwanda, unatamani kuona nini kwenye kikosi chenu cha Simba? Unapokiona hicho kitu basi unaona kabisa yani Wydad anapoteana. Kuna unachoangalia hapo?
Nilikuwa naangalia Fountain Gate.
Fountain Gate.
Nimempiga mtu mmoja huko tayari.
Tayari.
Privilege Mufeti.
Hongereni.
Shukrani sana. Ambacho nataka kukiona. Kwanza nataka nikione kikosi ambacho kimeka. Wydad tunawapa Erasto Nyoni kama ambavyo tulifanya kwenye mazoezi yetu ya juzi pale. Sawa sawa. Ehe. Sadio Kanouté is back. Unaelewa vizuri eh?
Atakuwepo hapo.
Putin.
Tamani umuone.
Putin ana roho mbaya yule.
Mechi 8 kadi 10. Hiyo ndo maana halisi ya kiungo mkabaji sasa.
Mechi 8
Kadi 10. Maana halisi ya kiungo balaa.
anakata umeme.
Yaani yule akikata umeme, umeme ukikatika anawasha generator. Putin Sadio Kanuti. Atakuwepo kapona. Kwa hiyo Waarabu wajiandae. Viatu vitatembea sana pale. Na ule jamaa alichobarikiwa kikubwa ana miguu mirefu. Kwa hiyo unaweza kusema umemwacha kumbe mguu umeshaingia kwenye mguu mwenzio huko, shughuli wanayo. Kwa mimi ninachotamani kumuona, kwanza natamani kuona kikosi kamili. Lakini bado tunaendelea kuwaombea dua wachezaji wetu. Na naamini pia wachezaji wana shauku kubwa ya kuingia hatua ya nusu finali. Unajua timu kabla sisi mashabiki hatujapiga makelele huku nje, wachezaji wenyewe wana shauku, wana ile morali. Nusu finali tushacheza sana, robo finali tushacheza sana bwana. Tumekinai. Tumenielewa cheza robo finali. Tunataka nusu finali. Kwa wachezaji wao nao wenyewe wanajua kwamba kiu ya wanamsimbazi sio kufikia hapa. Kiu ya wanamsimbazi ni kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo natamani nione kwanza uwanja ukitapika. Na hiyo siku watu wana michezo yao watapata watoto tu huko. Sijui wana michezo ya nini, sijui ana nini, watarajia watu waende. Hiyo siku itakuwa kwanza ni sikukuu ya soka Tanzania Jumamosi. Wakati ni sikukuu ya Eid Fitr. Na sisi tutakwenda kutoa mkono wa Eid kwa Waarabu. Lakini pia natamani kuona siku ya uwanja ukitapika watu 60,000. Sisi tunaweza, sisi ndio mabingwa wa kujaza uwanja. Robo tatu ya uwanja
Nyie au Simba na mtani wenu Yanga
kwenye mazoezi. Na kwa mara ya kwanza nimewaona ndugu zangu wameingia uwanjani mpaka wametoka, wamekaa kimya kama wanaangalia mkanda wa harusi wa Nelson Mandela marehemu. Yaani wamekaa kimya, unajua kukaa kimya? Yaani unajua kukaa kimya? Yaani mpaka wanaondoka. Sisi tunataka heshima, yaani tunataka mji unatakiwa uwe hivi.
hawajashangilia.
Unaona mji umelevel scoreboard. Sio kwanza nimpigie baba yangu toka afungwe sijampigia. Na ubani mzee Rumba bwana hapo kwa simu my dad.
Mzee Hassan
Huyu mzee bwana cha.
pigia simu toka mlivyompiga 2.
Na nilimpigia bi mkubwa, nitafuta simu yake ikaipatikana. Kwa hiyo nikampigia bi mkubwa. Bi mkubwa akaniambia bwana mzee wako amelala saa 1. Halo mzee. Shikamo.
Habari.
Safi, uko vizuri?
Kiko vizuri mama.
Ni bado una maumivu ya kufungwa?
Mama, ni kawaida na mimi nikubali matokeo mwanangu.
Sio ni kawaida. Nyinyi bwana mnaongea sana, mdomo umewaponza.
Haya, nakubali kwa hiyo.
Umemwona Kibu Denis lakini? Niko na waandishi wa habari hapa, huko live.
Haya.
Umemwona Kibu Denis?
Nimemuona bwana.
Inabidi ufanye mchango, wenzako huko watu wa Yanga wanachangisha mchango.
Haina shida, mchango mimi sina, nitatoa tu salamu.
Golikipa yenu yule anaumwa bwana, lile shuti lilikuwa kali sana. Mama aliniambia ulilala saa 1, tulikubaliana kulala ni saa 4.
Uzalendo ulinishinda mwanangu.
Umeshindwa kuvumilia.
Nilishindwa kuvumilia.
Ukalala saa 1.
Saa moja kweli mama nilala, hata kula pia la sikula. Mama yako alipika ubwabwa siku hiyo, lakini kawaachia tu wale wakina Hasani, maana wao ndio walikuwa wao na sherehe kweli kweli.
Ah, pole bwana, huyo ndo mnyama huyo.
Yaani mimi nakubali. Mimi naingia tu kutoka shamba tu anaambia babu tayari moja. Hasani wewe.
Sasa Kay inabidi tumsalimie hapo baba kidogo.
Ile mechi mama mimi niliota.
Huu mtangazaji anataka
Subiri baba, kuna kitu anaongea hapo.
Ile mechi mimi niliota ile kwamba mmetufunga 2-2 bila. Niliwaambia hata wenzangu kwamba jamani mimi nimeota leo nipigwa bao 2-0.
uliota.
Wakasema wewe mzee una shida. Nikamwambia ngoja tuangalie matokeo.
Kwa hiyo uliota kabisa mnafungwa.
Ndio kabisa kwamba leo tunafungwa.
Na mkafungwa.
Na tukafungwa sasa.
Poleni bwana.
Tumefungwa. Haya, asante mwanangu.
Na tumewafunga magoli na midomo.
Asante.
Mtangazaji anataka kusalimia hapa.
Haya, mpe simu.
Baba, asalamu alaykum.
Wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saumu inapanda?
Haina shida.
Ah, pole baba kwa kupoteza magoli 2-0 kwa mtani.
Mama ni kawaida. Asiyekubali kushindwa mama si mshindani.
Sawa sawa.
Yaani unapokuwa unapigana na mtu kuna mawili, kupigwa au kupiga au kudraw. Chochote kinawezekana.
Kwa baba unakubali kwamba yani mtani aliwapiga?
Mtani alitupiga sawa, lakini mtani bwana alizozidi katika nini, katika kamati za ufundi. Si uliona si magoli mengi ndio yakosa pale?
Ha, mtani aliwazidi kwenye ufundi? Pole sana baba.
Si mchezo, si mchezo.
Haya, wanasema kwamba yalopita.
Mama kile kikao kilichokaliwa Bagamoyo kilikuwa sio kidogo kile.
Tulikaa kikao tena.
Pole sana. Kumbe kuna kikao.
Nyinyi mlikaa kikao Bagamoyo, mimi nilikuwa najua.
Tumekaa kikao wapi bwana? Nyinyi kubalini mmepigwa.
Haya, ngoja tukubali.
Haya bwana.
Sasa baba, mimi nataka nikuulize, chama lako Yanga, Yanga wapo Nigeria, wameenda kupambana na Rivers United katika mchezo wa robo finali kombe la shirikisho Afrika, watacheza Jumapili.
Niulize tu swali. Ndio.
Lakini kabla ya hapo Jumamosi, mtani wako Simba anakwenda kucheza na Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco, na Wydad tayari wapo hapa Tanzania, wanacheza wao Jumamosi.
Naam.
Kwa namna gani ambavyo unaitizama michezo hiyo miwili, tukianzia mtani wako Simba pamoja na Wydad?
Sawa. Yaani mimi kwa fikra zangu jua kwamba mimi ni mwana Yanga damu. Maana mimi Yanga hata ifungwe 100 sihami kwanza.
Sawa sawa, mzalendo.
Na bado tu maumivu. Lakini kwa kuwa timu hizi zote zipo hapa nchini na zinatuwakilisha, yaani mimi ningefurahi sana timu zote zingeweza kupata ushindi ili twende tujiweke vizuri. Hapo katika timu ambazo zinacheza katika Yanga na Simba ambazo zinacheza shirikisho na zinacheza kombe la nini na kombe la kafu, zote ni timu zetu.
Ligi.
Kwa maana hiyo ni vizuri wakafanya vizuri wakashinda, ili sisi nasi tukajisikia kwamba naam, sasa uoni, tukajivunia.
Sawa sawa.
Tukiacha ule uyanga na usimba, tukirudi katika ndani, basi tutabaki pale pale kwenye uyanga na usimba. Lakini kwa hizi timu zetu ambazo zimeenda, tunatakiwa zisapoti. Kwa hiyo mimi ningefurahi sana kama Simba atapata mafanikio mazuri, na vile vile nitafurahi kama Yanga naye atapata fanya vizuri.
Sawa sawa. Lakini nafasi kubwa hapo baba unampa nani ya kutinga nusu fainali hapo?
Hayo ndio maoni yangu. Yaani mama, mimi kwa Simba walivyo, itokee tu bahati mbaya. Nijua kwamba timu ambazo najua hao wenzetu wao na tekniki moja. Hizi timu zetu hasa za upande huku wa kusini au kaskazini huwa wanapenda kuzipangia timu ambazo ni ngumu zaidi ili kutengeneza matokeo. Lakini kwa uwezo ambao Simba wanayo, inawezekana wakafanya vizuri.
Kwa Yanga.
Hali kadhalika na Yanga watafanya vizuri tu.
Basi sawa baba, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Basi na mimi nawatakia kila la heri hapo studio.
Asante. Una lolote kumwambia Kay hapa?
Lolote ninalo.
Haya, mwambie.
Kay, mimi naomba upambane sana mwanangu.
Sawa sawa.
Ukiwa katika timu zetu kila mmoja atakuwa na timu yake.
Sawa.
Lakini ubaba na utoto bado uko wapi?
Uko pale pale.
Uko pale pale.
Sawa.
Yaani haufanyi kwa kuwa wewe mimi ni Yanga na wewe ni Simba, ni kitu ambacho kiwezekani.
Sawa.
Wewe baki Simba na watoto wako ambao kama Simba na baadhi ya kaka zako na mama yenu. Na mimi nami niacheni Yanga na baadhi ya wanangu.
Ndio. Tukubaliana utarudi Simba huku. Ni vipi nikuchukue hata kwa mkopo?
Hapana, usinichukue mama.
Haya baba. Pole sana bwana.
Usinichukue. Haya, nashukuru sana. Jioni njema.
Pole bwana, ndio mpira huo.
Sawa, tumezungumza eh?
Tumemkanda. Tumewakanda. Umemwona mzee ametepeta.
Kakubali.
Amekubali. Kakubali kwamba bwana tumekandwa. Na ndio ungwana huo. Mimi na babangu bwana, likija swala la mpira sisi tunakuwa hakuna utoto wala ubaba. Tunakuwa ni wewe ni Simba, mimi ni Yanga. Wewe ni yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Hao ndo maisha ya mimi na dingi wangu. Nampenda sana baba yangu. Sana sana sana.
Na inaonyesha kabisa.
Ananikubali, yani huyu ndo role model wangu.
Akasema upambane, usichoke kupambana.
Kaniambia nisichoke kupanga, ananikubali sana.
Zungumza na mzazi kama hivi babako, alafu anakuwa anakutia moyo, Kay pambana, usichoke kupambana.
Ndio.
Wewe unakuwa unajisikiaje mwenyewe?
Mimi najisikia faraja. Mimi bwana, support kubwa sana naipata kwenye familia yangu. Hususan baba yangu, mama yangu, mabrother zangu ni watu ambao kwanza wanajivunia mimi. Yes, wanajivunia mimi, wanajivunia uwepo wangu, wanajivunia hapa ambapo nipo, wanajua ni hustle ngapi ambazo nimepitia, wanajua nimetokea wapi. Sawa sawa. Sisi wengine hatujatokea kwenye familia za kitajiri sana, ni familia za kawaida tu ambazo zipo. Kwa hiyo familia yangu ni kitu mimi hata ulimwengu mzima ukinikataa, ili mradi wazazi wangu, kaka zangu, familia yangu inanisupport, basi nakuaga na habari sana. Kwa hiyo najisikia faraja na baba yangu ni moja kati ya mtu ambaye kiukweli nampenda kiukweli. Yani nampenda sana sana sana. Mimi hata niwe na tatizo, mtu wa kwanza ambaye nitampigia atakuwa babangu.
Alafu mama atafuata.
Kwa nini hauenzi mama?
Kwa sababu mama yangu bwana ni, unajua wazazi ni wepesi, ujue mama ni mwepesi sana kuumia. Baba mwanaume. Unaweza kumwambia bwana hapa mzee, bwana hapa unajua nimepiga buyu huku na pikipiki. Akavunga kidogo. Sasa bi mkubwa ukimwambia bwana nimepiga buyu huku, yani kila baada ya dakika ngapi anakupigia simu. Kwa hiyo pia sipendi kumpa mashaka mama yangu. Yes, kwa hiyo nafurahi na familia yangu inajivunia mimi kweli kweli. Yaani baba yangu akikaa kwenye vijiwe vya kahawa anajivunia kwamba na mtoto anaitwa Kay Mziwanda, shabiki wa Simba, msemaji wa Fountain Gate Princess. Yes. Anajimwamba fai kidogo. Lazima mtoto wako ana title.
Anapita kiringa.
Mtoto ana title.
Kay, unatumia dawa lakini?
Na banja. Na banja sana.
Pole sana.
Na banja na hichi sio kwamba na banja. Hichi kitaisha Jumamosi.
Hicho kikohozi kinaisha Jumamosi.
Jumamosi.
Wydad.
Wydad Casablanca.
Sio kama ndo kitaongezeka.
Kitaisha.
Tunakuombea kiishe kabisa.
Inshallah. Na mtuombee tuwapige vizuri Wydad. Tusiwapige kwa kuwapapasa. Ameingia kwenye mfumo anakula 4. Ameingia kwenye mfumo vizuri anapigwa 5. Mkono Aidi anauchukua pale.
Sawa, na Fountain wanaendeleaje?
Fountain tuko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yetu imecheza leo dhidi ya Lions na imeweza kupata ushindi wa alama 3 muhimu. Sisi kama matajiri wa soka tunafurahi kweli kweli. Tuwaambie tu ubingwa bado tunautaka. Kupoteza mechi moja hiyo haiturudishi nyuma. Sisi kama matajiri wa soka, ukisema msemaji wa matajiri wa soka afu mbele unasema msemaji pekee ambaye amelishika ama amelimiliki ama anemiliki kombe la mabingwa barani Afrika kwa upande wa shule. Msemaji pekee mwenye kombe la Afrika.
Ni kweli bwana, hongera.
Msemaji pekee mwenye kombe la Afrika. Sawa sawa.
Hongera.
Sio watu wa rahisi rahisi hiyo.
Watoto wamepambana bwana.
Hawako vizuri. Yaani Fountain Gate ni zaidi ya shule. Sawa sawa. Yaani ukija Fountain Gate pale utapata elimu, lakini pia utapata nafasi ya kuendeleza kipaji chako. Kwa hiyo bado mapambano kama sisi Fountain Gate Princess, wadogo zetu wa Fountain Gate Schools Dodoma wametuuliza maswali na sisi kama dada zao tunapaswa kuwajibu. Wao wametuletea kombe la Afrika. Sisi tunapaswa kuchukua ubingwa huu. Hatujakata tamaa, safari bado inaendelea, ubingwa tunautaka. Inyeshe mvua liwake jua, matajiri wa soka bado tunautaka ubingwa. Sawa sawa? Bado tunaamini kwamba bado, kwa sababu mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha alama 2. Tunomfuatia ambaye ni Simba ametuacha alama 1. Sisi ndio watatu. Sawa sawa, hao wengine huku top 3 ile ya kuchukua ubingwa bado ubingwa ni mgumu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana. Hatujafika na hatuchoki. Mapambano yanaendelea. Matajiri wa soka ubingwa tunawakumbusha, yani sisi ubingwa bado tunautaka. Hatuwezi kutoka kwenye malengo yetu katu, hatutoki kwenye reli.
Hiyo umezungumzia kwa upande wa Fountain Gate Princess kwa soka la wanawake kwamba ubingwa inawezekana wakachukua kwa sababu wapo katika nafasi nzuri.
Ndio.
Sasa kwa huku ligi kuu ya NBC.
Huku ni kupanda ligi kuu.
Huku NBC yani Simba Sports, Simba kubwa ile.
Ya wanaume.
Wanaume. Ubingwa.
Bado wale tuliwachana 5. Hawajamalizana na watoto wa Mbeya City. Watoto wa Mbeya, watoto wa Mbeya. Hapo kuna Prison, hapo kuna Mbeya City. Wao wenyewe sasa hivi BP zinashuka na kupanda. Hawaamini macho yao. Yaani katika mwaka ambao ndugu zetu watauana ni wakikosa ubingwa mwaka huu.
Unaamini kwamba Simba mnaweza mkauchukua huo ubingwa?
Kwa nini ishindikane? Pointi 5 si ndo kaniacha? Kwa hiyo akichukua ubingwa atakuwa ashinde mechi 3 ndio achukue ubingwa ambao hauna nini? Porojo porojo. Sio umenielewa? Lakini akitaka hivi vitu viwe vigumu, mtoto vipi?
Nakupenda.
Kanipenda kweli. Akitaka hivi vitu viwe vigumu ababaike. Yaani mechi moja tu akiteleza, shughuli anayo. Yaani wajipange.
Sawa bwana K, mimi nikuache ukaendelee na majukumu yako.
Shukrani sana. Asante sana bwana. Mmemaliza?
Una lingine?
Sina.
Wewe umemaliza?
Maliza interview. Maliza.
Nimalize interview nende zangu.
Tubakishe cha Jumamosi.
Tubakishe Jumamosi.
Power.
K kaniambia nibakishe power ya Jumamosi anapokutana na Wydad. Anaamini kwamba siku hiyo watakwenda kumchabanga Wydad Athletic Club kutoka kule Morocco. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trents, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.